Njoo tucheze nyuli nyuli, akinyuli nyuli, nidalike kidali, tupeane burudani, ani bora uwe mchoyo, sikufumbe kwenye kichochoro wewe, usiniweke kiporo na ukajazua mgogoro wewe, nikupeleke Nyachiro, tukale wote ngalamo, kama klabu twende San Siro, ila ogopa sana mabaro, ule utamu kunoga, wenye radha kama baga
Wewe ni wewe na mudu wewe.
kabisa. Na mudu tu sasa sumbuaje?
Pesa ipo baba.
Inawezekana, lakini mapenzi tegemee sana kwenye pesa ujue.
Yo bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu ana bless, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, na kama bado so kesi, unaweza kwa subscribe right now ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ambayo tumekuwa tukisogezea karibu. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, na leo wanangu tupata nafasi ya kukutana na Samir Kinyuli Nyuli. Ni muda mrefu sana unajua kwenye muziki wa Bongo Flava. Tutapiga naye story nyingi kuhusiana na ukimya wake na ujio wake mwaka huu 2020, au sio? Bwana Samiri, mambo ni aje?
Bana, niko mzuka kabisa, niko poa sana.
Ukimya wako ni nini? Nini kisababisha ukimya wako?
Ukimya wangu Samiri, kwanza sikuwa kimya hivyo kwa sababu kuna ngoma ambazo nilikuwa na release wakati najiandaa na comeback nzuri zaidi au kubwa zaidi. Yes. Yeah, na pia taratibu zangu napenda kutoa nyimbo kwa wakati ambao naona ni sahihi. Vile vile kwa sababu napenda kuwafikishia washabiki wa muziki wangu, na napenda kuwapatia muziki mkubwa ambao unakaa muda mrefu. Unajua unaweza kufanya muziki, mimi naona sio sawa sana kuachia wimbo kila siku kila siku kwa upande wangu, lakini yani kwa upande wangu na misimamo yangu ya kazi, huwaga naamini nikifanya kitu haraka haraka kiwezi kuwa kitu kikubwa kama inavyotakiwa, unajua. So natuliaga muda mrefu kuandika kitu kikubwa, hata toka na nyimbo yangu ya kwanza Mapenzi Ukipenda ile, unafahamu? Nilitulia then nikaja nikapiga Kinyuli Nyuli. Yes, nikagap tena nikaja nikapiga Sawa Darling, nikatulia. This time nimepiga Nitapoa. Kwa unajua mimi naamini katika utendaji wangu wa kazi ndo kitu ambacho nilikuwa naamini nikitulia naweza kaandika kitu kizuri zaidi ambacho nikikitoa kitakaa masikioni mwa mashabiki wangu kwa muda mrefu, tofauti na nikifanya chapchapo haraka haraka. But sasa hivi nimepokea malalamiko mengi kutoka kwa mashabiki wa muziki wangu. Walichoniomba ni kwamba hawataki tena nikae kimya kwa muda mrefu. So ninachokifanya nita balance time yangu na muda wangu ili nianze nifanye vitu sasa kwa wakati ambao mashabiki wangu wanahitaji. Lakini kwa sababu ni mashabiki, so ndio wananunua muziki wangu, ndio ambao wanamsupport Samir, so mimi niko tayari kufanya hivyo na kuhakikisha kwamba nitaachia nyimbo back to back from now. Yep.
Mbona sasa washikaji wanasema bwana mziki ulikupiga ukaona urudi zako tu Morogoro ukalime mzee wangu?
Hamna, sio kweli. Mimi nikiwa Morogoro, Morogoro ni nyumbani kwangu, unajua wazazi nini hapo kule, unajua. So afu pia home ni home tu, lazima sometime unatokea, lakini sio kwamba eti muziki no, hapana. Mimi ni mashabiki, mimi ni watu ambao wanamisi muziki wangu, mimi na muziki wangu, unajua. Kwa mimi nikikaa kimya, kuna watu wanakosa muziki wangu, kuna watu hawawezi ku handle ule muziki wangu. So uwepo wangu ni kitu ambacho kinahitajika kwenye industry, yep, music. So mimi hivyo tu, I say muziki ni ndani yangu kabisa. Yep.
Okay, kwenye ukimya wako haukuwahi kufikiria labda kuacha muziki kabisa, kwa sababu sasa hivi kuna competition kubwa ya vijana kina Marioo, ukaona labda hawa jamaa watanipoteza kwenye game?
Hapana ise, kiukweli mimi ninachokiamini kwanza, kitu ambacho nafanya mimi ni hawezi kufanya mwanamuziki mwingine tuseme. Of course pia kuna wasanii wengi ambao walikuja upcoming, lakini kuna wengi na kuna ambao wali focus kufanya kama Samir. Kuna wengine walijaribu kupita njia za Samir, lakini unakuta kuna vitu walikosa, walimiss, yani kwa sababu hawezi kusound kama mimi. Yep, kwa mimi naamini mimi kwenye muziki na kitu changu, Samir na kitu changu ambacho mtu mwingine hawezi kuwa nacho. So pasipo kuwepo mimi, na maana iko kitu hakipatikani kwa mtu mwingine yeyote. Yes, kwa hiyo na pia wao kuwepo kwenye game au wasanii wengine pia, kwanza ni kitu kizuri, inaongeza changamoto kwa sisi wasanii wa muda mrefu, kwa tutafanyaje kitu kipya, kwa kuna vitu vipya ambavyo vinafanyika this time. So mimi kwangu wala hainiogopeshi wala sifikirii, kwanza sijawahi kufikiria eti kuna wasanii labda wengine wapo wametoka labda wanafanya muziki, wanaimba labda muziki yetu. No, mimi sijawahi kuwaza kwa sababu mimi naamini mimi ni Samir tu na muziki wangu tofauti, na hata today hata goma langu Nitapoa ukilisikia unajua kwamba kweli yes, Samir kweli ni Samir tu yeye peke yake.
Hauoni kuwa kukaa kwako kimya kwa sababu Kinyuli Nyuli ilikuwa ni bonge la moja la Ilikuwa ni ngoma kubwa sana, naweza kusema hivyo, na baadhi ya ngoma ambazo uliwahi kuzitoa. Haoni kuwa ukimya wako umekukatisha kwenda na spidi ya watu ambao wanaenda nao sasa hivi kama wakina Harmonize? Haudhani kuwa ungekuwa kwenye level zile mpaka sasa hivi?
Naamini Watanzania au mashabiki wa muziki wa Samiri wanajua Samiri ni mkubwa. Yep. But tofauti ipo kidogo cause ukiwa upo kimya na ukiwa umesikika ni vitu tofauti, unajua. Ukimya ni ukimya, tunakuwepo ni kuwepo. Yep. Nilikaa kimya sana kikweli. But this time ni muda ambao sitokaa kimya tena kama nilivyoanza kuzungumza mwanzoni. Yep, kwa wakati huu tutatoa ngoma back to back, yani ikitoka Nitapoa itakuja ngoma nyingine kali kubwa kama ilivyokuwa Nitapoa au zaidi ya Nitapoa na magoma mengine mengi ambayo yanafuata. So ni wakati ambao ulipita. So nafikiri tunazungumzia wakati kuanzia wakati wa sasa ambao tupo na kuendelea.
Tubaki kwanza kwenye wakati uliopita. Wanakwambia kabla ya kusonga mbele angalia nyuma, makosa gani uliyapitia. Nataka tubakie hapa kwenye huko nyuma wakati uliopita. Wakati upo benchi haukuwahi kufikiria labda kwa sababu unaona muziki watu wanaupushi sana, wasanii wanakuja kwa kasi sana, wanafanya vizuri sana. Ila haikukupa stress labda ukaona udumbukie sasa kwenye masuala yetu yale ya ganja na nini?
Mimi kwanza na uamini sana ubongo wangu uko vizuri, unafanya kazi vizuri sana. Alafu mimi na tabia moja kwamba napokutana na changamoto yoyote ile na napenda kutulia kufikiri kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye stress nyingine. Unafahamu? Kwa hiyo mimi sijaipokea kama ni kitu cha kunitisha au vipi, no. Yaani mimi kimya changu maisha pia yanaendelea. Unajua, lakini shabiki wangu wanamisi muziki wangu pia. Na muziki pia ndo kazi yangu bali. So nikikaa kimya ina maana hata kuna maisha nyingine zinaendelea, lakini muziki ndo in my, yani kila kitu umefanya maisha yangu chochote kutokana na Samiri kwa sababu ya muziki. Imekuwa Samiri kuwa na maisha yake kwa sababu ya muziki. Samiri amekuwa na mashabiki, amekuwa na watu kwa sababu ya muziki. So hivyo tu.
Game la bongo siku hizi limechange sana. Siku hizi wasanii, baadhi ya wasanii sio wote, kabla ya kutoa ngoma wanatoa kiki. Kiki inaenda ndo muziki unakuja. Kwako ikoje?
Mimi nachoamini nikitoa tu muziki wangu ndio kitu ambacho kitawatosha mashabiki wa muziki wangu, kwa sababu muziki wangu ni mkubwa. So mimi sitegemei kiki wala sifikirie bado hivyo vitu wala siwazi kwanza. Mimi napenda kufanya vitu vya msingi tu, mawazo yangu yanaelekeza kwenye sehemu ambayo naona hapa nitafika, hapa niko sahihi, hapa ni lazima nifanye, unajua ili iwe na kitu fulani. Kwa hiyo mimi sijafikiria kufanya kiki yoyote, mimi naamini muziki wangu wenyewe ndio kiki. Yes, muziki wangu mkubwa ndio kiki yenyewe. Sasa muziki wangu ni mkubwa zaidi. Na watu wana feel muziki wangu. Nimeachia goma juzi linaenda vizuri, goma limeitika, limekubalika. Kwa hiyo kiki yenyewe. So mimi naamini muziki wangu ndio kiki. Yes.
Okay, Samiri akipewa nafasi ya kubadilisha game au akipewa nafasi ya kusema achague muziki wa zamani ndo urudi muziki ule au muziki wa sasa uendelee, kipi ambacho utakichagua hapa kati?
Tofauti ipo. Muziki wa zamani at least watu tulikuwa tunaandika vitu ambavyo vinaeleweka. Watu wa mashabiki walikuwa wana enjoy, unajua wana enjoy, wanapata ladha na wanaelewa na wanabadilishwa kimawazo. Mtu ambaye labda alikuwa anapotea kuelekea sehemu tofauti anawekwa kwenye njia na mwanamuziki. So kwa muziki wa zamani na misi ule muziki ambao ule muziki kama ukisikia unasikia kweli unasikia muziki. Na tofauti na muziki wa sasa hivi. Sasa hivi unasikia muziki unakuta ni sio muziki, unajua muziki mingine inakosa hadi maadili. Unajua, so watu na mwanamuziki ni mshawishi mkubwa kwa hadhira. Kwa kuna vitu ambavyo wanafanya ni rahisi kumshawishi mtu mwingine. Kwa hiyo naona sasa hivi muziki umekuwa sio kitu ambacho kimebase sana kwenye kuweka watu sawa, kwa kuweka kwenye njia ambayo imenyooka. Imekuwa kama muziki ni kitu ambacho kinawapotosha watu sasa hivi. Unafahamu? So mimi kitu ambacho namisi au niseme namisi kwamba ni muziki ule ambao ulikuwa unafanyika zamani. But sasa hivi kwa muziki umekuwa mkubwa kwanza pia, na umekuwa watu wanaimba, kuna ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, wana sound vizuri kisasa kileo. Yaani kubadilika kwa muziki kuelekea kwenye uimbaji mzuri zaidi na staili nzuri mpya zaidi pia ni kitu kizuri. But tu kuna vitu ambavyo vimekosekana, watu wanajisahau, wasanii wanafanya tofauti na yani na ile maadili, unafahamu? Yes.
Muziki sasa hivi umekuwa kama bubble gum, sio?
Inawezekana.
Hawaandiki mashairi yenyewe yale.
Yaani wana rashi tu, unajua kwamba yani hawafanyi kitu ambacho kinaeleweka. Unajua watu mtu ana relax tu anaandika wimbo kawaida. Unajua ni sawa, lakini ndo Mungu ametumba tofauti tofauti. But mimi napenda nikiachia ngoma iwe ngoma. Sasa nikiandika naandika kwa. Umesikia Nitapoa? Nimeandika, imechora, sio mchezo.
Okay, ni ngoma gani ambayo ulisikiliza kuona mashairi yake huyu jamaa kazingua, huu muziki huu atumpi hata wiki, muziki wimbo wake utakuwa ushapotea?
Hapana, siko sahihi kuzungumzia hilo. Siwezi kufanya hivyo.
Hilo unawajua.
Wapo.
Wakubwa wadogo wadogo.
Inategemea na si wengi tu, wasanii si wako wengi mzee.
Okay, umekuwa kwenye nje ya game na wanasema ukiwa nje ya game au ukiwa nje ya mchezo unaona makosa ambayo yanafanywa na wale ambao wako ndani ya game. Nadhani unaelewa kitu ambacho na kisi game, wakirudi kwenye game hata kuja kuyafanya.
Ulize tena.
Ulikuwa nje ya game. Na of course kwa nje ya game unaona makosa ambayo wanafanya na watu ambao wako ndani ya game. Nataka uniambie Samiri, ni makosa gani ambayo umeona yalikuwa anafanya na wao ambao walikuwa ndani ya game, wewe hautakuja kuyafanya, imekuwa kama fundisho kwako kwa comeback yako ya mwaka 2020?
Makosa ya kwanza ni kutokaa kimya kwa muda mrefu. Makosa ya pili ambayo yanafanyika ni wasanii kama hivyo kufanya vitu ambavyo simple, unajua vitu ambavyo na ndio maana unakuta vidumu havikai kwa wakati. Unaelewa? Kwa hiyo mimi wakati nimetulia nilikuwa natazama vitu vingi kuangalia wanafanyaje. Unafahamu makosa ambayo wanafanya, mimi nilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo nimeona vitu kama hivyo. So mimi kwangu ni kwamba nitakuja, mimi nimekuja kunyoosha. Nimekuja kunyoosha kweli mistari na kuweka watu sawa na kuwafanya wafahamu nini namna muziki, kutengeneza muziki wenye kiwango kizuri, au muziki ambao utadumu kwa muda mrefu, au muziki ambao ni haki wewe msanii kuwapatia mashabiki wako. Yes.
Okay, hayo tumeongelea mabaya au makosa ambayo amekuwa akiyafanya, wewe hautakuja kuyafanya. Nataka tuongelee mazuri sasa ambayo alikuwa amekifanya nao wasanii wa Bongo Flava. Nataka kwanza kabla ya kuongelea mazuri, nataka tuseme nikuulize ni msanii gani wakati uko bench ulikuwa unamwangalia au ulikuwa unaangalia unasema da se nikiingia hawa madogo inabidi nifanye hivi nifanye hivi ili niweze kuwa overtake labda.
Upcoming wote, yani kikweli walinifurahisha sana. Wako vizuri, yani wote ambao walikuja hapa katikati, yani wako vizuri, wanafanya vizuri sana.
Hawakukumiza kichwa kina Marioo, kuna wakina Zuchu, wakina Ibra, wakina wengi wengi tu hapa katikati wapo.
Mimi niwachukulia poa tu kwa sababu mimi nafanya zaidi. Yes.
Marioo mbaya.
Anaweza kweli kuimba, lakini mimi hata siwazagi kwamba eti namwanzia, hapana. Kichwa kiniumi. Kataki.
Ni wasanii gani ambao ulikuwa ukiwaangalia sana na ukatamani labda kufanya nao kazi kwa sababu ulikuwa nje ulikuwa unaona kama nikifanya nao kazi wataweza kupushi mzigo wangu, kuweza kunipushi mimi au wewe kama wewe na kuweza kufikisha sehemu nzuri zaidi?
Kwa sasa mtu ambaye naishi kufanya naye kazi ni Alikiba. Kwa sasa hivi, yes. Then after hapo nikimalizana naye project nyingine tutajua. Yes.
Nimeona support ya Alikiba kwako, nikajiuliza labda Samiri anataka kuwa signed na Alikiba au ni vipi?
Alikiba is my brother. Yes, namheshimu sana, napenda muziki wake. Yes. Naye pia ananikubali na feel pia ambacho nakifanya mdogo wake. Yeah.
Alikuwa anakushauri labda wakati uko bench na nini?
Of course pia yeye anapenda muziki mzuri. Kwa hiyo kuna baadhi hata nyimbo ambazo alikuwa akisikiliza, nikimtumia anasema iko rekebisha hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa ni mtu ambaye mimi namuona ni mwalimu wangu, ni fundi. Yes.
Yeye ni fundi wako.
Hey, fundi.
Eyo.
Yeah.
Okay, Samiri, mimi naamini wewe ni mmoja wa wasanii 10 bora. Yaani wakitaja halisi wasanii 10 bora, mimi naamini wewe upo au kosekani. Nataka uniambie support ambayo umekuwa ukiipata kwa raia, kwa washikaji, kwa watu ambao wanahusika na muziki, ni support ambayo unaistahili labda au unaridhika nayo ile support ambayo wanakupa?
Mpaka sasa naridhika na support ambayo napata. Unajua mtu atakusupport kulingana na uwezo wake, kulingana na vile ambavyo anaweza, so vile ambavyo unavyotaka wewe, unafahamu. Nashukuru sana pia watu wangu wa karibu wanasupport sana muziki wangu. Ni watu ambao wananipa moyo kila siku, unajua, ni watu ambao nikikaa nao okay, fanya hivyo, kwa sababu wote wale wananiamini pia, wanajua uwezo wangu kwamba mwanangu uko sawa, tupange hiki, tupange hiki, tubadilishe hiki, tuweke hiki. Chora, andika, niambia basi haina shida, siwezi kuangusha. Kwa hiyo ni watu ambao wananipa support kuanzia 1 2 3 katika ushauri, unajua katika utendaji pia kuna baadhi ya vitu nikiruhusu basi ukifanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yes, kuna watu kama Mitindo Khan, yes, ni mtu ambaye anatoa support, yani yuko mbele sana kwangu kuhakikisha kwamba kuna vitu vinakaa sawa. Yes, kuna brother anaitwa Mbogo, watu ambao wako supported to me. Brother Alikiba, kuna watu ambao wako supported to me. So hivyo tu mimi niseme napata support ile ambayo nahitaji kikweli, na mimi naona inanitosha. Yes, na naamini nitapata support kubwa zaidi na zaidi hapa usoni.
Okay, turudi kwenye competition ambayo nimekuwa nikiongelea. Competition sasa hivi imekuwa kubwa sana. Tunaona wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba kama hivyo na Nandy. Na nataka uniambie competition hii unajifunza nini kwenye hiki ambacho wao wanakifanya, ile nguvu kazi ambayo wanaifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, kwenye kupush muziki kwenda kwenye ramani ya dunia kama ambavyo tumekuwa tukiona. Wewe inakufunza nini?
Yeah, inanifunza vitu vingi tu vizuri, na kwanza nafurahi sana. Unajua sasa hivi wasanii wamechangamka sana, watu wanatafuta wanafikaje pale, wanatoboaje tobo kuhakikisha kwamba tunapeleka muziki wetu duniani huko, unajua. Yes, kwa mimi nafurahi na mwanamuziki wa Tanzania umekuwa mkubwa sana, na wasanii wenyewe wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanafikisha muziki kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najisikia vizuri sana, najisikia faraja sana pia, na mimi naamini kupitia wao basi tutafikisha muziki wangu kule, kwa sababu ndoto zangu pia ni kufikisha muziki wangu mbali, kwa sababu na kila kigezo cha kufikisha muziki wangu kule. Yes.
Okay, jana kama sio juzi nilikuwa napitia kwenye YouTube channel yako, nikawa napitia zile comment za watu, nikaona kuna mshikaji pale amecomment akasema Samiri yuko vizuri sana, ana deserve kuwa kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Nikasema it's okay, si nitamuuliza Samiri. Ushawahi kutamani kufanya kazi na Konde Gang labda?
Mimi natamani kufanya kazi na management yoyote ambayo iko sawa kwenye utendaji wa kazi. So sasa unaweza kufanya kazi Kings Music wapi wapi, unajua vitu kama hivyo. Yaani popote pale ambapo naweza kupata nafasi basi nitaitumia vizuri, kwa sababu nafanya muziki lakini nataka muziki wangu ufike kule. So ili ufike kule lazima nikutane na watu ambao wako serious. Unajua, lazima nikutane na watu ambao wako serious kuhakikisha kwamba watapush muziki wangu kule, na mimi nikaelekea kwenye ndoto zangu kama navota kuelekea kwenye mafanikio makubwa na kufikisha muziki wangu mbele huko, unajua zile. Yes.
Okay, unatamani kufanya kazi na lebo yote kubwa au na management yote kubwa kama ambavyo umesema. Sasa mimi nakuwekea lebo tatu kubwa ambazo mimi nazifahamu kwa hapa Tanzania ambazo zinafanya vizuri. Nataka wewe uniambie utadondokea kwenye lebo ipi kwa ukubwa ambao wenyewe wanafanya kazi. Lebo ya kwanza ni Konde Gang Music Worldwide. Lebo ya pili ni King Music na lebo ya tatu ni WCB. Samiri atadondokea lebo ipi kutokana na ukubwa wa kazi ambao lebo hiyo inafanya?
Lebo zote hizo ziko vizuri, zote ziko poa, zinafanya kazi vizuri. So mimi ni popote ambapo nikijali, nitakapojali wakati ya hizo lebo, basi mimi nitafanya kazi. Yes.
Wakikuwekea tu mkwanja mezani unadondoka.
Tuna sign fresh, tunafanya kazi vizuri. Na mimi itakuwa vizuri, itakuwa kitu kikubwa sana na itakuwa ni sehemu ya kufikisha dukuduku langu, yani kwamba kutoa ile ambayo ninayo katika moyo wangu. Of course nilichokuwa nacho kwenye moyo wangu ni muziki wangu mkubwa sana ambao nataka yani ufikie tu watu wasikie, watu wapate, watu enjoy nayo, na mimi unipatie income kubwa na kubadilisha vitu vingine na maisha pia na mafanikio makubwa na kupeleka muziki duniani huko mbele. Yep. Yes.
Ikitokea au imetokea Watanzania wamekupa heshima ya kukupa tuzo Samiri, tuzo ya heshima utoe kwa wasanii hawa wawili kwa sababu tunaona ukubwa wa kazi yao kwenye kupushi muziki wa Bongo Flava, Alikiba na Diamond Platnumz, tuzo yako ya heshima itadondokea wapi?
Tuzo yangu mimi nitampa Alikiba na Diamond Platnumz. Wote nitawapa.
Tuzo inakuwaga moja tu nao ndo
Nitawaambia wagawane, nitawaambia wagawane.
Samiri kama anatukataa hivi kwa sababu tuzo ni moja, utagana vipi, utakatana vipi pale?
Yes, wanagawana, mimi nitawaambia basi wakate katikati bwana, huyu anachukua hii, huyu anachukua hiki. Wagawane, wanatakiwa wagawane hii moja.
Umekuwa nje ya game. Nataka uniambie wasanii wakubwa watatu ambao umeona kazi yao ni kubwa sana kwenye kupushi muziki wa Bongo Flava, kwenye kufikisha muziki kwenye ramani ya dunia, kwenye mlima ule mrefu na kuonekana kwa muziki wa Bongo Flava wanafanya sana kazi. Nataka unitajie wasanii watatu ambao unaona they're the best na wana deserve tuzo za labda heshima kama ambavyo ilivyo.
Mtu kama Alikiba, Diamond Platnumz. Yes, kuna wengi tu, Konde Gang, yes. Watu ambao wanastahili hivyo vitu. Yeah.
So kesi. Sasa Samiri mwanangu, ujue Samiri bwana, tujao kuona ukiwa na bebe mkali mwanangu hapa Bongo, najua Dar es Salaam na nini, mji mkubwa hapa. Unawaogopa au ni vipi?
Mi tabia zangu tofauti kidogo. Mimi ni mtu ambaye yani ni mtaratibu kwanza. Unajua ni mtu ambaye nimetulia hivi nini nini. Kuna mazingira yale siwezi yani si hivi kwa mademu nini unajua zile. Yani kwa kutafuta mademu nini labda unajua zile labda hivi na hivi. Yani mimi ni mtu fulani ambaye naamini yani si nipo katika mazingira gani yani niko tofauti tuseme kidogo. Tofauti na wasanii wengine kwenye swala hilo la mabebi bebe kidogo. Mimi sio vile sema alafu nikitulia na mtu basi kisirisiri natulia hivi.
Bebe bebe, sasa mimi nakuwekea bebe hizi hapa unichagulie sasa yupo wa kutoka naye. Hapa namweka Elizabeth Michael Lulu, hapa namweka Irene Uwoya, hapa namweka Wema Sepetu. Samiri atadondokea wapi?
Wote nitawachukua. Nitawachukua wote.
Okay. Ni kigezo kipi ambacho unakiangalia so?
Kwa sababu nawamudu. Mimi naweza nawamudu wote, kwa nitawachukua wote tu.
Wewe Irene Uwoya una mudu wewe.
Kabisa. Namudu tu sasa sumbuaje?
Pesa ipo baba.
Inawezekana, lakini mapenzi tutegemee sana kwenye pesa ujue. Ukitegemea sana mapenzi kwenye chapaya ni kimaslahi, ni biashara. Sasa hapo tutaangalia, je, mimi naridhishwa na biashara yako vipi? Lakini sitegemei sana kwa tu invest kwenye mapenzi, no. Yes.
Ila kutokea Irene Uwoya akaelewa na beba mzigo naondoka nao kiroho safi.
Mambo ya binadamu, unajua binadamu. Afu mimi wa kiume, sio unafikiri mwanaume kutana na mwanamke kinatokea nini? Chochote kinatokea tu.
Unaua tu kinyamuzi.
So hivyo. So hivyo mwanangu, acha hizo habari.
By the way, nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma yako na kuitazama video yako. Ni bonge moja la ngoma. Mule ndani umelia sana mwanangu. Unatutia aibu bwana wanaume. Mwanaume unaliaje vile babu?
Asanteni sana. Kwanza asante sana. Mimi napenda kufanya muziki wenye feeling, kuhakikisha kwamba ambaye anasikia basi ana enjoy. Yaani mtu najitahidi sana kumfanya mtu akisikia muziki wangu kwamba aone kwamba sasa hapa nasikiza muziki. Yaani atulie, atoe mawazo yake sehemu nyingine, aone kwamba sasa nipo kwenye kusikiliza muziki. Yes, kwa hiyo inapelekea kufanya vizuri tu. Mimi nimeimba vizuri, unasemaje? Sana.
Ile video imegharimu kiasi gani? Nataka ujue kwanza mood yako wakati uko studio, wakati unaandika ile ngoma na wakati unaimba. Au kulia mzee wangu, maana umeimba kwa hisia sana.
Ngoma. Lakini nyimbo ambayo kila nikiimba najikuta kwamba yenyewe inalazimisha niimbe vizuri sana, yani niimbe, yani nitie huruma sana. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Lakini pia wakati niko studio na rekodi nilikuwa na feeling sana, unajua, kwa sababu nilikuwa na feeling, nilikuwa nawaza sasa narudi kwa mashabiki wangu, mashabiki wa muziki wangu, sasa ndo Samiri tena nakuja. Wanasikia tena muziki wangu mpya baada ya kukimya hapa katikati. So watanisikiaje? Watasemaje wakinisikia? Kwa hiyo nikawa nawaza sana wakati niko na rekodi studio kwa Maneke pale. Kwa na discuss sana kwa kitu wakati, kwa hiyo ikanibidi nikaelekeza akili zangu zaidi kwenye kusound. Kwa nikaimba kwa busara, kwa utaratibu mzuri kama muziki unavyotaka, muziki mzuri, kuhakikisha kwamba na tone vizuri, watu wakisikia waone kwamba da, kweli tulimmiss huyu mtu amekuja, tumeshukuru.
Sasa mwanangu uko vizuri kwa hapo tu nakusifia. Na vile vile nimeona video yako ni bonge moja la video, nisiwe mnafiki, ile video ni nzuri sana. Natamani kujua ile video imegharimu pesa kiasi gani mzee wangu.
Video kwanza asante sana, na pia video imegharimu hela fulani hivi ambazo mimi sitaki kuspend sana kuzungumzia hivyo vitu. Yes, lakini video tu imegharimu hela ambazo kabisa ni nyingi, sio ndogo. Yes, ni hela nyingi tu ya Tanzania. Yep. Mpaka inafikia pale, mpaka inaisha vile, gharama imefanyika. Yep.
Kuna watu ambao wanakusimamia nyuma au uko mwenyewe wewe kama wewe?
Napambana tu na timu yangu na mashabiki ambao wana feel Samir awepo na watu wa nguvu wale washikaji wa kweli, ndugu nini pale hapa na pale, tunapambana tu, management hakuna. Kwa tuna hustle tu kufikisha muziki wetu pale. Yes, so nawategemea sana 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 mashabiki wa muziki wangu wapushi muziki wangu na wanunue muziki wangu somewhere, wanunue show zangu somewhere ili kuhakikisha tunapata income na kuendeleza muziki wangu pale ambapo nahitaji kufikisha, but hakuna management. Yep.
Support ya wasanii wenzako ikoje tukiachana na Alikiba, sababu Alikiba umesema ni mtu ambaye anakusupport sana, amekuwa kupa ushauri. Kwa wasanii wengine nataka kujua ikoje support yao.
Binadamu tunatofautiana unajua, lakini kikweli sikuwahi kuomba sana support kwa msanii mwingine. Kikweli sikuwahi, yani kihivyo, but kuna ambao nishawacheki. Kuna watu ambao nishakuwa ile support, unajua kama bana kazi yangu hivi na hivi, lakini mtu anaweza kasikia. Kama unavyojua Bongo, si unajua wasanii wa Bongo au achana na wasanii tu, tabia za watu wa Tanzania unafahamu zile, unakuta wenyewe kwa wenyewe sometimes unakuta ile tunakwepana, unafahamu. Lakini kwa uzuri tu ajui kwamba yeye nikifanya hichi huyu jamaa nitamweka pale, akikaa pale atamchukua mtu mwingine atamweka pale. Kwa hiyo unakuta taratibu sasa vizuri. Ndio hiyo inapelekea unakuta hata wasanii wa Tanzania wa Bongo, sisi wa Bongo hapa unakuta wachache sana ambao wanafanya vizuri nje ya nchi huko duniani, wachache unajua. Lakini sio kwamba wao ndio wana uwezo peke yao, hapana, kuna wasanii wazuri wengi wana uwezo, lakini wamekosa ile kuchukuliwa kupelekwa hapa ili na yeye ashiriki kwenye kuvusha muziki wa Tanzania kupeleka duniani, unafahamu.
Okay, hii ina maana kuwa kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakimvimbia Samir, hawataki kutoa love ile ya kutosha, support yao ya kutosha kwako.
Sio sana kwa sababu pia mimi sio sana kihivyo, kwa sababu mimi si kama nilivyosema sijacheki na watu hivyo kwamba support hivi support, sijacheki nao kiasi hicho, but lakini kuna kwa uchache wengine tulicheki nao, unajua zile fanya hiki fanya hiki, mtu is okay, afu baadaye na anakaa kimya. Kwa hiyo ni sehemu tu kama nilivyozungumzia hapo kwamba wasanii wazuri wako wengi ambao wana uwezo wa kupeleka muziki wetu kutoka Tanzania kupeleka mbele, kama ambavyo wasanii wachache walivyotoa muziki wetu sasa hivi kupeleka mbele na wanafanya vizuri. Lakini si kwamba wao peke yao ndio wametosha, but kuna watu ambao wana uwezo wangeweza kushiriki kupeleka muziki mbele, na nadhani ingekuwa kitu kikubwa zaidi tofauti na sasa hivi.
Lengo tupo kwa ajili ya kujifunza, nikwambie hivi kwanza, tupo kwa ajili ya kujifunza na kuweka vitu sawa, au sio? Mimi ningetamani sana kuwajua wasanii hata wawili ambao wamemzingua Samiri au uliomba support yao kwa kushare tu labda cover au video yako unitajie. Lengo kama nilivyokuambia, tupo kwa ajili ya kujifunza. Nadhani hata wao wakiona hivyo watasema okay, kumbe kitu ambacho tulimfanyia Samiri si kitu kizuri, watajifunza labda next time watapost hata ya msanii mwingine mchanga na vitu kama hivi.
Mimi niseme tu kwa msanii yoyote yule, wasanii sisi ni wasanii, ndio wasanii wenyewe, ndio tuko pamoja. Kwa hiyo support kwa sisi wenyewe ni kitu kizuri sana. So mtu anapokugusa hivi, mtazame tu, bwana hivi, bwana ni nataka hiki, fanya hiki, fanya hiki ambacho unakiweza, mfanyie tu. Kwa sababu hata usipomfanyia unakuwa umefaidika nini? Au unaweza usimfanyie afu ujao hujamkwamisha, yeye anaendelea tu.
Unajua ngoma yake inatoka ina hit tu, unajua zile. Sasa inakuwa haina maana, ni ujinga tu unajua. Kwa hiyo wasanii yani wafanye vitu ambavyo kama wafanye vitu ambavyo vinaendana na usanii, ambavyo vinaendana na uwezo wao. Kwa sababu mtu mwenye kipaji au mashabiki wanatutazama sisi wasanii ni watu ambao tunajielewa sana. Unajua? Yaani mashabiki wanatuangalia sisi wasanii ni watu ambao tunajitambua kiasi kikubwa. Sasa lakini ndani yake unakuta unaweza kuona kumbe wasanii wengine hawajitambui. Yes, kwa hiyo wasanii tusapotiane, tuwe kitu kimoja. Cheki mwenzako anapojali kwamba kwanza amekucheki wewe, amejali kwamba huyu anaweza kanisupport kitu hichi. Kwa amekuheshimu pia. Ina maana anataka msaada wako, anataka support yako. So wewe muone tu kwa vile ambavyo unaweza. Okay, anataka hivi, naweza kufanya hivyo au kipi nitafanya? Ndio inakuwa kitu kizuri zaidi. Lakini sitarajii ndio kwamba eti kwa sababu hivyo eti ndio ili ni postie, no, anazungumzia tu ile maisha ambayo wanatakiwa yawe kwa wasanii. Yep.
Bana, wasanii kwa wasanii peaneni support bwana. Samir hiki kitu anakiongea kwa feeling sana. Mimi niko naye karibu hapa, naona kitu ambacho anakiongea kwa hisia of course. Kama ambavyo unamuona. Sasa Samir, kabla ya kumalizia mwanangu, nataka ongee kitu chochote, mashabiki wako waelewe wanapataje ngoma yako na vitu kama hivi.
Mashabiki wa muziki wangu, Samir nimerudi au sio? Yep, najua mmeenjoy sana, naona comment zenu YouTube, wapi WhatsApp yangu, baadhi ambao mna namba zangu. This time tuna enjoy na goma letu jipya linaitwa Nitapoa. Nitapoa video tayari imetoka na audio. Ukicheka YouTube kule unakutana nazo. Ukisearch Samir Nitapoa unakutana na video kali na audio kali, una enjoy muziki mzuri au sio? Bila kusahau subscribe my YouTube channel Samir Official. Ya Instagram natumia Samir_Kinyulinyuli ya vitu kama hizo. So tuwe karibu ili mpate kitu kwa wakati ambacho mnahitaji kutoka kwangu Samir. Mimi niseme nawapenda sana, nashukuru kwa support yenu. Nimeona Nitapoa, mmepokea vizuri kwa muda mchache tayari nafanya vizuri. Mimi niseme asanteni sana na sitoangusha. Na naomba mashabiki wa muziki wangu pia msiniangushe, nawapenda sana. One love.
Bana, huyo ni Samir Kinyuli Nyuli anakuambia anawapenda sana, one love. Na hata sisi Carrymastory TV tunawapenda sana, one love. Kitu ambacho tunaendelea kuwakumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu Carrymastory. Mimi ni jirani yako Nick Tozi, mtu ambaye anafanya mimi naonekana na mwenzangu Samiri naye anaonekana vizuri, si mwingine ni Dani Mastori. Mfollow pia Facebook yake, Instagram yake, ili mambo yawe mpango mzima, au sio? Bana, ya majirani, mimi nawaga mpaka baadaye tuonana tena, au sio?
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.